Kiwanja.
Kwingineko, wafanyakazi wa chuo kikuu cha JKUAT wamefanya uamuzi wa kusitisha maandamano ya siku tatu yaliyositisha huduma muhimu za chuo hicho. Wafanyakazi hao wapatao 2500 walianza maandamano hayo siku ya Jumanne wakishinikiza kutekelezwa kwa makubaliano yaliyowahakikishia bilioni 15 mfukoni. Ila mkutano wa jana ukawa na suluhu na kuwalazimisha wafanyakazi hao kurudi kazini. Hata hivyo, ametishia kuandaa mgomo iwapo malipo hayo hayatafanywa kufikia siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Cumulatively, we are being denied about 15 million per year. That is the additional per month, about 15 million per month. And the lowest staff is going to get around additional of about 4,000 to 5,000. And the highest staff is going to get between 18 and about 20,000. That is the cumulative money which we have been missing since July 2021, because that's when the universities have gone diagonal.
The management had only paid the horizontal, meaning they just factored the CBA and they eluded the annual increments. So now the total payment includes both annual increment and diagonal. They have promised to pay tomorrow, and therefore by end of tomorrow, most of the members will have received the difference between what was paid earlier and what they have now paid to collect the anomalies that were there in the previous payments. We have been denied our rights for the last 4 months from July. We have not received our right to salary, but now that it had been delivered, I wish to reiterate my gratitude to Council and to University Management for that action.
Wazazi wa wanafunzi wa shule ya upili ya Ndune huko Makina.